Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Jana usiku tarehe 18 majira ya saa 2 na dakika 13 tulipokea wito wa tukio la moto wa nyumba. Tukio hilo lilitokea katika wilaya ya Ilemela, mtaa wa Lumala, kata ya Ilemela. Askari wetu waliondoka, waliokuwa zamu waliondoka kwenda eneo la tukio kwa ajili ya kwenda kudhibiti huo moto. Kwa bahati mbaya walikutana na changamoto ya barabara, lakini walijitahidi wakafika eneo la tukio na kuanza kudhibiti moto huo. Walifanikiwa kudhibiti, lakini kwa bahati mbaya nyumba hiyo imeungua. Kutokana na changamoto ya barabara ilipelekea nyumba hiyo yote kushika moto. Moto ulikuwa moto wa nyumba ya vyumba 7, mali ya Bi Monica Modesta Simon ambaye ni Msukuma, ni mama mwenye umri wa miaka 52. Jumla watu waliokuwa wanaishi kwenye hiyo nyumba ni familia 4. Familia zote kwa pamoja zina jumla ya watu 22 wanaoishi humo. Kuna familia ilikuwa na watu 7, kuna familia ilikuwa na watu 8, kuna familia ilikuwa na watu 4, kuna nyingine ilikuwa na watu 3. Kwa hizo jumla hizo familia zote mpaka sasa hivi zinatafuta hifadhi maeneo mengine. Kwa namna nyingine au kwa maana nyingine hawana sehemu ya kulala. Kwa upande wa madhara kwa binadamu, tunamshukuru Mungu, moto haukuweza kusababisha madhara kwa binadamu. Sana sana ni mali zilizokuwa mle ndani, samani kama viti na nyumba yenyewe ndio vilivyoungua. Vitu vilivyookolewa ni vichache kama ving'amuzi pamoja na makochi machache matatu. Kwa sasa mpaka sasa hivi mpaka muda huu tunapozungumza, uchunguzi wa tukio hili unaendelea. Tutakapopata chanzo halisi cha tukio tutatoa taarifa. Nitoe wito kwa wananchi kuhakikisha wanapojenga kwanza wanazingatia mipango miji. Mpango wa ujenzi holela haukubaliki kwa jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza pamoja na wilaya zake, madhara ya ujenzi holela ndo hayo, kama kutokufika kwa wakati kwenye eneo kutokana na barabara kuziba. Kwa hiyo wajitahidi kuacha maeneo kwa ajili ya gari la zimamoto kupita. Nazungumzia barabara hapo, nazungumzia ujenzi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.